Huyu naye mmemtoa wapi? Mwajia. Pola. Pola uko kwa bibi?
Yesu anapenda kuwekwa mikononi mwetu, maana Mungu akishaamua jambo lazima lifanyike, hata kama ukipinga, lakini Mungu akishasema amesema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tujue kwamba adui aliwekwa mikononi mwa Debora.
Amen.
Debora akamwambia Baraka kwamba adui yetu leo lazima atakuwa mikononi mwetu. Tuendelee.
Inaendelea. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako?
Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Swali sasa, hebu jiulize na wewe. Je, Bwana hajatangulia mbele yako katika mahitaji, katika shida, katika masomo, katika kazi? Alafu ujiulize na ujijibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ehe, je,
Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako?
Bwana hakutoka atangulie mbele yako?
Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori
Baraka akashuka tena akiwa jasiri, maana anajua Bwana ametangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
na watu 10,000 wakamfuata.
Na watu 10,000 wakamfuata.
Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote.
Unaona sasa Mungu alivyo wa ajabu. Yaani kabla ya yote Mungu aliamua kumfadhaisha, akamkatisha tamaa yule adui. Maana unaposimama mtu katika nafasi yako, Mungu anakuwa upande wako, adui hana nguvu tena. Lakini ukiwa na mashaka, adui lazima apate nafasi. Lakini Sisera, Mungu aliamua kumfadhaisha kwanza.
Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote
Na magari yake yote 900 na jeshi lake lote
na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka.
kwa makali ya upanga mbele ya Baraka.
Basi Sisera akashuka katika gari lake
Sisera akaona hapa miguu yangu, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliona sasa hana cha kufanya, magari yote yameharibika, alafu anafanya nini sasa? Maana ndiye alikwenda hapa kiburi kukimbia, akaona miguu yake ndio itakayomsaidia, akaamua kukimbia.
akakimbia kwa miguu,
Akakimbia kwa miguu.
lakini Baraka akayafuatia magari
Baraka hakuchoka, maana alijua Bwana ametangulia mbele yake, akaamua kuyafuatia kwa nyuma yale magari.
na jeshi hata Harosheti wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga.
Maadui wote wakaanguka kwa upanga, lakini yule aliyekuwa anaona kwamba yeye anaweza akawaacha nyuma, yeye akakimbia kwenda kujihifadhi nafsi yake.
Hakusalia hata mtu mmoja.
Hakusalia hata mtu mmoja.
Lakini Sisera akakimbia kwa miguu,
Lakini Sisera akakimbia kwa miguu,
akaifikiria hema ya Yaeli
akaifikiria hema ya Yaeli
mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni.
Ndiyo,
Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera.
akajifanya yule mama ni msamaria mwema kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama alijua kwamba huyu ni mtu hatari, lakini akaona hapana, ili amsogeze karibu, akakimbia, akaenda akamlaki, akafanyaje?
Akamwambia, karibu bwana wangu,
Akamwambiaje? Karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope.
karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani,
Akakaribia kwake hemani,
naye akamfunika kwa bushuti.
yaani alimtolea mashaka, akamfanya awe na amani, akaona kwamba hapa yuko salama.
Akamwambia, tafadhali
Akamwambiaje? Tafadhali
nipe maji kidogo ninywe,
naomba unipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu.
maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa
Baada ya kumpa maji akampa maziwa, akampa akanywa, akamfunika.
akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema.
Akamwambiaje? Simama mlangoni pa hema.
Akamwambia mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu
Kisha atakayekuja,
awaye yote akija na kukuuliza
mtu yeyote atakayekuja na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa?
akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana.
Mjibu hayupo.
Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha mhema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea pole pole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani.
Ndipo Yaeli mkewe Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkononi mwako kuna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akaona, aha, hapa ndio penyewe. Akampa maziwa, akamwambia pumzika bwana wangu, maana aliona kwamba hapa akijionyesha na yeye ni adui hatamuua. Akamwambia karibu ndani, akaingia, akampa maziwa, akalala, akamfunika. Baada ya kuona amelala usingizi, akaona hapa ndio mwisho wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Upo wakati wa mwisho wa mateso yako, upo wakati wa mwisho wa vita yako, maana hakuna vita inayoweza kudumu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Mwanamke Debora alijivunia kwa sababu aliyekuwa naye alikuwa na Bwana, alikuwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akamlaza, akambembeleza. Wanawake ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipojitambua kwenye nafasi yako utakuwa